Nikusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo Mungu ametupa neema tujifunze, na leo tuna namna ya kuweza kutambua kusudi la maisha ya kuumbwa kwetu, na sisi tunatakiwa tufanye nini ili Mungu awe ni mwongozo, awe ni rubani na awe ni taa ya maisha yetu. Kumbuka hapa duniani hatujajileta, tumeletwa kwa kusudi maalum ya kujenga ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tunapoelewa, tunapojua, tunapofahamu mambo ya msingi sana ambayo yanamhusu Mungu, ina maana tunaweza kupata matokeo mazuri makubwa yatakayoweza kutusaidia. Sasa leo tunaenda kuangalia mambo ya msingi makuu matano ambayo yataweza kuonesha kwamba Mungu amekuhitaji, amekupenda na anahitaji akutumie kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Kitu cha kwanza, unashangaa Mungu anakuonesha toka kwenye ndoto au maono. Soma Ayubu 33:14 mpaka 15. Utagundua Mungu anazungumza na sisi mara ya kwanza hata ya pili, japokuwa mtu ajali katika ndoto au maono. Lakini kitu cha pili, unashangaa wanafamilia na wengine na watu mbalimbali wanaanza kukutabiria wewe bila kujua. Wakorinto wa kwanza 12:27 mpaka 28. Ukiona watu wanakutabiria, labda watu ambao ulikuwa hata huwajui, au umeingia madhabahuni fulani fulani na watumishi wanakutabiria, jua basi kila wanachokuambia ina maana ni kile ambacho Mungu amekuitia. Lakini kitu cha tatu, unashangaa hujali kitu gani wanasema, ila wewe unazidi kukuza imani yako. Marko 8:38. Ukiona umefika level uko huru, hujali kuangalia watu wanasemaje, watu wanaonaje, watu wanawaza nini juu yako. Ukiona umeweza kuteka fikra hizo za kujiona inferior, ukaanza kuliamini jina la Bwana na kuliamini neno lake na kutembea kama anavyokuelekeza bila kutafuta umaarufu au tamaa, na maana utaweza kufika mbali. Lakini kitu cha nne, unashangaa shetani na mapepo na vibaraka wa shetani wa kuagiza falme zinaanza kukufuatilia toka utotoni. Kuna wengine walitamani au walikaribia kufa lakini wakaokolewa. Lakini kuna wengine wanapitia changamoto nyingi za kiroho ambazo kihalisia kimwili wamekosa majibu. Kwa hiyo wanachohitaji ni kuanza kumtafuta Mungu kwa roho na kweli, kuanza kujitoa na kufuatilia elimu yote inayomhusu Mungu, ili azidi kukufunulia mambo mengi sana na uweze kushinda. Soma Zaburi 37:32. Lakini mwisho kabisa namba 5 ni ufahamu au uhitaji sana wa kumpenda Mungu kwa moyo, akili, fahamu, nguvu, na uko tayari kufa kwa ajili ya Kristo. Mathayo 22:37. Sasa hapa Mungu anachojaribu kutuelekeza ni kitu ambacho lazima tuelewe kwamba asilimia kubwa ya watu ambao wanakuja kumtumikia Mungu, unakuta asilimia kubwa kama ni watu wapya, na maana hawana makazi maalum. Kwa hiyo Mungu anachokuwa anatuhitaji ni kupitia muda mwingine kuwa tayari kufungua mioyo yetu na kumwomba Roho Mtakatifu atufunulie madhabahu sahihi ambayo itaweza kutulea kwenye misingi, na hapo ndipo tutaweza kuishi maisha ya kumpenda Mungu, kwa sababu anayempenda Mungu ndiye anayezishika sheria zake au anayewapenda ndugu yake. Kwa hiyo ukiona umpendi Mungu au upendi ndugu zako, na maana kati ya hizo mbili umeshakosa fungu moja, na maana na atakurehemu na kukusaidia. We love you. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.